Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga mara baada ya kuweza kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya wana Tanzania Prisons katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara juma lililopita, na zungumzia Jumapili iliyopita, kocha huyo Zlatko Krmpotić ameendelea kuweza kukiandaa kikosi chake kuelekea mchezo wa pili dhidi yao na Mbeya City, mchezo ambao unapigwa tena siku ya Jumapili ya wiki hii katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na Yanga inaendelea na mazoezi ya kuweza kujifua Kigamboni ambako ndiko makazi yao kwa sasa ama walikoweka kambi kwa sasa. Na kocha anasema kwamba vijana wanaendelea na mazoezi na wanafanya mazoezi mara mbili kwa siku, na imebidi aweze kuweza kubadilisha ratiba na kuweza kuongeza muda wa kuweza kufanya mazoezi ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanakuwa fiti zaidi. Katika kati ya changamoto ambazo kocha Zlatko Krmpotić aliweza kuzibainisha juzi namaanisha baada ya mchezo ambao waliucheza na Prisons, aliweka wazi kwamba kikosi chake kutokuwa na utimamu wa kuweza kucheza kwa dakika zote 90, na imebidi aongeze dozi ya mazoezi kwa wachezaji wake ili kuhakikisha anamaliza changamoto hiyo. Na Krmpotić anafahamu kwamba mashabiki hawatakuwa tayari kuweza kupokea matokeo ya tofauti na ushindi mchezo wa siku hiyo ya Jumapili. Na Zlatko anatakiwa kuweza kuchanga vyema karata zake ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, na wakati huo huo pia akiendelea kuweza kukiimarisha kikosi chake. Na kipaumbele cha Yanga kwa msimu huu ni kuweza kutoa bingwa, lakini pia kuendelea kuweza kupoteza alama mapema huenda inaweza ikawapotezea focus yao ya hapo mbele ambako wanaelekea. Na Jumapili wana kibarua dhidi ya Mbeya City. Lakini mbali na kocha kuweza kuongeza dozi ya mazoezi mara mbili kwa siku tofauti na ilivyokuwa mwanzo, kiungo fundi Haruna Hakizimana Fadhil Niyonzima anaamini kwamba msimu huu hawana sababu yoyote ya kutokupata mafanikio kutokana na aina ya usajili ambao umefanywa na mabosi wa Yanga. Niyonzima ameweka wazi na kubainisha kwamba wachezaji hao waliopo ndani ya kikosi cha Yanga ikiwemo wachezaji wapya walioweza kuongezewa ni sababu tosha ya wao kuweza kupata mafanikio kwa msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Niyonzima alinukuliwa na kusema hivi: msimu uliopita tulikuwa na changamoto nyingi hasa eneo la ushambuliaji, lakini msimu huu nadhani kutakuwa na mambo mazuri. Ujio wa washambuliaji wapya umeimarisha eneo hilo pamoja na usajili uliofanywa katika maeneo mengine. Tumeanza kucheza pamoja karibuni, lakini matumaini ni makubwa. Timu ikishakuwa imeunganika vizuri, tutakuwa na kikosi chenye ushindani mkubwa zaidi. Ndivyo ambavyo anaamini Haruna Niyonzima, na ana matumaini makubwa sana kwamba Yanga watafanya vizuri ama watakuwa vizuri kadri ambavyo muda unakwenda. Lakini kwa upande wa kiungo mshambuliaji Faridi Musa ambaye pia ameomba mashabiki wa timu hiyo kuweza kuendelea kujitokeza kwa wingi katika michezo yao yote ambayo watakuwa wakicheza, ikiwemo mchezo wa siku ya Jumapili wakati kikosi hicho kitakapokuwa kikicheza dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na kuweza kuhakikisha kwamba wanawapa sapoti ya wao kuweza kupata matokeo ya ushindi. Faridi mwenyewe anasema kwamba watapambana kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wao baada ya kukosa ushindi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Alinukuliwa na kusema hivi: tutahakikisha tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu ili kupata matokeo chanya kwenye mchezo wetu dhidi ya Mbeya City tarehe 13 ya mwezi wa 9. Wapenzi wanachama na mashabiki wetu, tunaomba wajitokeze kwa wingi ili kupata matokeo hayo, ili tuweze kupata matokeo hayo ya ushindi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Farid Mussa, na imani yake ni kubwa, na amewataka ama kuwaomba mashabiki hao wa Jangwani kuweza kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kuweza kupata matokeo hayo ya ushindi. Kwa upande wa nahodha wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Bwana Deus Kaseke, anasema kwamba hayakuwa malengo yao kuweza kupata matokeo aliyoyapata kwenye mchezo wao wa kwanza, matokeo ya sare, lakini hawapaswi pia kuweza kukata tamaa. Sio malengo yetu kwa matokeo ambayo tuliweza kuyapata. Naamini hatuta inamisha vichwa chini, tutarudi tukiwa na nguvu, hali na morali ya kushinda mchezo ujao. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Deus Kaseke. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo ama mambo ambavyo yanaendelea kwa hivi sasa na maandalizi kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumapili, mchezo wa Yanga tena dhidi yao na Mbeya City, ambapo Yanga watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Mbeya City katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ahadi ni hizo kwa kutoka kwa wachezaji kwenda kwa mashabiki, na wachezaji kuwaomba mashabiki pia kuendelea kuweza kuwapa sapoti ili wao pia wapate morali ya kuweza kucheza kwa kujituma zaidi, kwa sababu shabiki unaambiwa ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo wana nafasi yao mashabiki, na ndio maana wote ama kauli zao ambazo wamezitoa wengi wamekuwa wakisisitiza kuhusiana na mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi. Big up sana, big up nyingi kwako Zaruna Mwanajimba kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia naitoa big up nyingine kwenda kwa Maganga, lakini pia pokea big up Julius Senzia kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia nyingine inakwenda kwa Joshua Mkande, lakini pia nitoe big up nyingine kwa Francis Jacob. Wako wengi sana, nitaendelea kuweza kuzitoa pamoja na Sauda 123. Big up sana kwako, na nikukumbushe uanze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufollow pia huko na ukaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates mbalimbali, ama unaweza kunifollow mimi hapa kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Wacha nivute pumzi kidogo.
Wape salamu.